Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Kwa mara nyingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Unafahamu kwamba AFCON imeweza kuifanya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara iweze kusimama kwa wakati huu, ikiweza kupisha mashindano hayo ya AFCON, ambapo umeweza kushuhudia kwa upande wa Tanzania wakiweza kutupa karata yao. Je, watafanikiwa ama itakuwaje? Lakini kwa upande wa klabu ya Young Africans wakimalizana tu na mashindano hayo ya kimataifa, wanakwenda kukutana na kibarua kizito kweli kweli, kibarua cha kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo klabu ya Yanga kama wakifanikiwa kuweza kufuzu hatua hiyo, basi wanafuzu katika hatua ya makundi, ambapo wanakutana na CBE SA ya kule Afrika. Hapa nazungumzia Ethiopia ambayo inapatikana katika bara la Afrika, moja kati ya vilabu ambavyo si vikubwa lakini vina historia ambayo vimeweza kuiweka pale katika ligi ya Ethiopia, na unafahamu ubora wao. Lakini mimi na taarifa kuhusiana na kile kinachoendelea sasa hivi Tanzania. Mji mzima umeweza kusimama juu ya Simba Sport Club kukatwa pointi 6 kutokana kumtumia Yusufu Kagoma miongoni mwa wachezaji ambao walisajiliwa na kikosi cha klabu ya Young Africans, lakini mwamba huyo akachagua ndoto yake kwenda kuitimiza ndani ya kikosi cha klabu hapa nazungumzia ya Simba Sport Club. Sasa taarifa hiyo imekaaje na nini ambacho kinachoendelea kwa sasa juu ya mwamba huyo ndani ya kikosi cha klabu ya Simba? Sasa taarifa hiyo inasema ya kwamba Simba Sport Club pengine wakakata pointi 3. Kwa sababu zipi hizi hapa? Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika chaneli hii, basi cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, na kama bado hujafanya ni kubonyeza tu neno jekundu lililoandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Basi kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Hii hapa ni Winner Media, asante kuichagua kuweza kupata taarifa zetu. Bana, taarifa inasema ya kwamba sasa hivi Simba pengine zile pointi ambazo walizokuwa akiweza kujivunia ziko wapi? Kiko wapi? Ngoja tusubiri kuona ni yapi atakayojili. Hiyo yote imeletwa sababu ya mchezaji Kagoma. Lakini kwa upande wa Simba wenyewe wameona hawana noma tu, lakini kwa upande wa Yanga wanakuambia kwamba ubaya ubwela, yani liwalo na liwe, wako tayari kwa lolote ili mradi tu waweze kuhakikisha kwamba Kagoma achezi ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Pengine wanahitaji aweze kurejea ndani ya kikosi chao cha klabu ya Yanga. Ikumbuke Yanga walitumia hapa nazungumzia pesa ndefu kwenye usajili huu. Kuhusu mchezaji Yusuf Kagoma, nimepata wasaa wa kuuliza pande tatu kuhusu sakata la Yusuf Kagoma baada ya wadau wengi kuniuliza swali, je, Simba anahusika? Je, Simba atakatwa alama? Nimefanya homework yangu kwa wanasheria na watu wa karibu wa Fountain Gate pale katika klabu yao ya Yusuf Kagoma. Acha niwape mtiririko ulivyo. Mtu wa karibu wa Fountain Gate nilimuuliza kwa mtu wa karibu wa Fountain Gate, biashara ya mchezaji mlikamilisha na klabu gani? Majibu alichonijibu akasema biashara ya mchezaji kiukweli Yanga walikuwa wa kwanza kumtaka na waliingia makubaliano ya awali, ila baadaye Simba wakaja na ofa kubwa na nzuri zaidi kwa klabu na mchezaji, hivyo tukachukua milioni 70 za Simba na mchezaji akamalizana na Simba akasaini mkataba. Swali, pesa za Yanga walizowapa mlizifanyia nini? Yeye akanijibu akasema kwamba kwa kuwa tulikuwa na biashara nyingine tulioifanya kati yetu na wao, ile pesa ikaenda kufidia saini ya mchezaji mwingine, hivyo sisi na wao tukamalizana rasmi. Mwanasheria kwanza, mwanasheria anaanza kuniuliza swali, mwandishi, mkulima, kesi inasema ni nani dhidi ya nani? Nikamjibu ni kesi ya Yanga dhidi ya Kagoma. Mwanasheria anatabasamu na kuniuliza, kwa hiyo hakuna sehemu Simba imetajwa kwenye kesi?
Nikajibu ndiyo. Akaniuliza tena swali, ili mchezaji apate leseni ya kucheza ligi kuu mchakato huwa ni upi? Nikamjibu kuwa baada ya Simba na Fountain kumalizana kimkataba pamoja na mchezaji, Simba wanaingia kwenye mfumo wa TMS kumrequest mchezaji. Mwanasheria ananiuliza tena, maana yake Fountain Gate wakamuidhinisha na TFF wakapitisha, kisha Simba akapewa leseni, si ndio? Hapo nami najibu ndio ilivyo, na tayari ameitumikia timu yake. Nami anamuuliza mwanasheria, je, kuna uwezekano Simba akalimwa alama 6? Majibu, Simba aweze kupokonywa alama yoyote kwa kuwa amefuata mchakato mzima. Kitendo cha mchezaji kuwa na leseni maana yake ni mchezaji wao halali, kuzuia mikanganyiko. Ndio maana FIFA wakaja na TMS. Kesi ni Kagoma dhidi ya Yanga, ambapo kwa sasa haiwezi kuwasili chochote kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, Simba. Unaona bana, ehe, ndio hicho ambacho kinachoendelea kwa sasa. Kwa hiyo ubaya ubwela, wanasema hivyo, kinachoendelea. Unaona bana, hayo yameweza kuandikwa na Farhan Kiam, na huku Yanga wamewasilisha nyaraka mbili muhimu kwenye shauri linaloendelea la kimkataba kati yao na mchezaji Yusuf Kagoma pale TFF. Yanga kabla ya kuongeza ama kuongea na mchezaji waliowasiliana na Fountain Gate juu ya uwezekano wa kumpata mchezaji huyo, ambapo Fountain Gate walitoa ruhusa ya mazungumzo kufanyika, ambapo baadaye wakasaini rasmi sales agreement, makubaliano ya mauzo walisaini Machi 27, 2024. Kwa upande wa Yanga alisaini CEO Andre Mtine na Fountain Gate alisaini CEO Thabita. Ilikuwa siku ya Jumatano majira ya mchana. Baada ya hapo Yanga wakamalizana na Fountain Gate tena, zilikuwa ni contract mbili zenye ni nyingine ni ya Nixon Kibabage na zote wakalipwa. Kilichofuata Yanga na mchezaji Yusuf Kagoma ambao alisafirishwa kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam na kusaini mkataba, sio mkataba wa awali bali mkataba mnamo 2028 2024 tarehe 28 Machi, mbele ya shahidi akiwa ni wali. Iliripotiwa kuwa hakulipwa fedha zake kwa wakati, ila mkataba unasema alipaswa kulipwa Julai mosi 2024 kwa mujibu wa mkataba. Hivyo Yanga walikuwa ndani ya makubaliano. Yanga pia walipewa taarifa kuwa mchezaji ataki kucheza Yanga kwa kuwa haioni nafasi yake. Yanga walikuwa tayari kumruhusu, ila walichukizwa na dharau pamoja na kejeli zilizoanza, hivyo walitoa masharti mawili tu: mchezaji aombe msamaha mwenyewe ama alipe fidia ili aondoke. Mpaka sasa kamati ya sheria imeiagiza TFF na bodi waitaarifu Simba isitishe mara moja kumtumia Kagoma kwa kuwa tayari ana pingamizi. Yanga nao wanasema mchezaji akiomba msamaha wataondoa pingamizi. Nje na hapo shauri litaendelea kwa kuwa wana haki hiyo na mikataba ipo wazi. Ni hayo kutoka Karume. Yanga wapo tayari kumsamehe kijana, ila anapaswa kuweza kuomba radhi hadharani. Kudadadeki ubaya ubwela, kinachotokea kwa sasa ndani ya ligi yetu pendo kabisa ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Watu wako serious kabisa na jambo hili, ni kwamba kijana pengine hawataki kuweza kuona kilisakata kabumbu ndani ya ardhi ya Tanzania. Lakini ukiweza kushuhudia striker amerudi kwa mara nyingine kuungana na kikosi cha klabu ya Yanga. Ni nani huyo? Si mwingine bali ni Mwamba kutoka pale wekundu wa Msimbazi Simba, akitajwa kuweza kujiunga na kikosi cha klabu ya Yanga. Mwamba ambaye aliweza kuwafunga katika zile unazungumzia kwenye goli 2-1 katika dabi ya Kariakoo akiwa Simba anatua ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga katika dirisha dogo. Inaelezwa kwamba kabla ya kutoa wekundu wa Msimbazi Simba, Yanga walikuwa wakiweza kumuhitaji, lakini dau ambalo Yanga huwa wanalitoa pengine ndio huwa hawaliwavutii wachezaji wengi, wanapendelea kwenda kucheza ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu mkwanja huwa upo nje nje. Lakini kwa upande wa kikosi cha hapa nazungumzia si wengine bali ni Simba, Wenyewe huwa wanatoa mkwanja mrefu zaidi pindi wanapokuwa akiweza kumhitaji mchezaji, na ndio maana ni rahisi kwa Fredi Michael kuweza kusaini ndani ya kikosi cha Simba na kuikacha Yanga, lakini kwa sasa dirisha dogo anakwenda kupinduka na kuhamia ndani ya mabingwa hao watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa msimu uliopita. Je, ni sahihi kwa Young Africans kuchukua mchezaji kwa mara nyingine ndani ya kikosi cha Simba? Subiri kuweza tuone ni yapi atakayojiri katika sakata hilo. Ila weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.